Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni 34 Brick na Buruklyn Boyz. Sijui kama mnajua before all of these beefs, 34 Brick na Buruklyn Boyz walikuanga mamorio. Trap ya Kenya si bigi na at some point Buruklyn Boyz walikuanga trappers zile enzi za Durag na Slice, na walikuwa mabeshte na matrappers wa Kilimani. Hata kuna line trapper fulani wa Kilimani anaitwa Kobe ama ukipenda Cops alisemanga, "I'm not AJ but I'm trapping till I'm 58." Get it? AJ 58 58. Yeah, but anyway, na try kuwa show trappers walikuwa wanajuana back then. Yeah, hata ukicheki ngoma fulani ya Buruklyn Boyz inaitwa Germany, Maurugwash alikuanga Vixen. Sijui ilienda aje 34 na 58 wakakosana, but sasa ili erupt vizuri after hii beef ya Toxic na Big Boys. Ya Buru ni 58 na Doni Donholm ni 34 kwa wenye hawajui. Sijui kama ni Big Boys walinyima Only Mo collab ama kuliendaje. By the Only Mo hata alikuanga kwa music video za Mbogi Genje akiwa Vixen kitambo. Hata kuna line alisemanga ngumi ni mbekse lakini bado niko gota. Sikumbuki ni ngoma gani, but Mbogi Genje hawajai kuwa na beef na 34 Brick, hata wako na some songs pamoja. Majuzi nilicheki vida fulani Paroti akisema that Mbogi Genje walikuanga backup dancer kwa ile ngoma yake na Saru inaitwa Pupupu. Guzman alikuwa anazitoka mbaya. Ni funny manze, industry yetu ni ndogo, wasanii wanajuana. Hebu tucheki hii vida ya Paroti.
Did you know that Mbogi Genje walikuwa na twerk kwa video yangu kama mavixen kitambo? Did you know that walikuwa ma backup dancer kwa video yangu? Neni mwangalie pupupu. Now you know, whatever you do with that formation is up to you. Itasumbua sana.
Yeah, wasanii kitambo walikuanga mabeshte. Sahii Only Mo anawindana na AJ. Hata kuna picha ya Only Mo na Big Yasa. Hakukuwa na smoke. Sijui ilitokanga wapi. Yeah, nitachunguza. Big Yasa alikuwa anasema wako in motion na kuwork na Toxic Lyrikali akiwa kwa interview fulani, but I think alikuwa anasema just for the sake of it. Sidhani Toxic anaweza fanya ngoma na Big Yasa sahi, considering hata Big Yasa ni msee wa Buruklyn Boyz, yani ni crew member wa Buruklyn Boyz, but hebu acha tucheki hii vida.
Ni aje mjai ama maybe ikiwa in the plans. Ni aje mjai piga kitu pia na mseka Toxic Lyrikali?
Hiyo naweza sema pia iko kwa process. Saa tu itawak tu yani. Yani si pia tupa like atu miki mimi kwanza pia kama mse wa street, like si tuna move na nini ya God, yani yeye ndo ana atupangi hivyo sana pia hiyo ati oh tupatane sasa juu sahii mse hapana.
Ni energy.
Energy. Ndio ni mjamaa wangu tumekuwa naye kwa street nini, like tukitaka tunaweza, but time tu hivyo ndo naweza sema.
So umesema process itajifollow tu.
Exactly.
Itafika tu place ni Yasa, Toxic.
Mbili tatu.
Yeah, na by that nowadays Toxic ametulia, ni kama anajidistance na 34 Brick. Yeah, ni kama anataka kufocus na music yake. Talking of that, nimekumbuka mnisa beshte yake wa 1960 anaitwa Kapitani. Kapitani ni mnoma but anatuangusha. Alitoanga ngoma inaitwa Control na naipenda, ni noma. Then majuzi ana drop ngoma inaitwa Chubui. Nashangaa hizi ni gani? Kwani creativity imeisha bana? Kapitani manzee, wacha mchezo. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manzee. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.